Nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Watu wa Zanzibar kwa ujemedari wake wa kusimamia vizuri serikali ya Zanzibar. Tangu alipochaguliwa mpaka leo nchi yetu bado iko salama na tunaamini kwamba maendeleo yapo katika nchi yetu, kwa sababu moja ya maendeleo ni nchi kuwa salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini jingine nimshukuru CAG, mkaguzi wa mambo ya hesabu ya serikali Zanzibar, kwa jinsi gani ambavyo alipeleka ripoti yake mbele ya Mheshimiwa Rais na Wazanzibari walisikia. Kwanza nimpongeze sana kwa kuwa muwazi, na tunahitaji viongozi kama hawa. Sasa kutokana na ripoti hii ya CAG ambao Wazanzibari walishuhudia wizi mkubwa uliotokea katika serikali yetu, viongozi hawa ambao wamechukua matilioni ya pesa na kuzitumia isivyopaswa. Mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, fedha hii ni fedha ya wavuja jasho wa Zanzibar, na hata kama ni msaada labda umetoka nje, lakini pia ni fedha ya wavuja jasho tumepewa sie tutumie kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sasa fedha kama hii anaichukua mtu mmoja, anatumia anavyotaka yeye, tunakwenda wapi Mheshimiwa Rais? Kwa suala la msingi nimpongeze pia mkurugenzi wa ZAECA ambaye aliacha nafasi hii na kujiuzulu baada ya kusema Mheshimiwa Rais kwamba ZAECA ni zamu ya pili tunawapelekea ripoti yangu, lakini hawana chochote ambacho wamekifanya. Yeye alichukua hatua ya kujiuzulu. Mimi niseme Wazanzibari bado wana kilio kikubwa sana. Hii fedha ni nyingi ambayo imechukuliwa na watu wachache. Mheshimiwa Rais, isitoshe tu mtu kujiuzulu na kuchukua hiyo fedha alafu ikawa ndiyo basi. Hapana, hapa Zanzibar tuna sheria zetu, tuna kanuni zetu, na Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe binafsi unaendeshwa na katiba ya nchi. Kila kitu unachokifanya kiko kwenye katiba ya nchi. Kwa hiyo hawa watu ambao wanashutuma fedha hizi nyingi sana, lazima serikali ichukue mkondo wake. Na kuchukua mkondo wake ni wale wote ambao wamethibitika kuchukua fedha ya umma kupelekwa mahakamani. Vyombo vya sheria vipo na sheria ipo. Kwa hiyo hawa watu wakamatwe na kesi zao ziwe hadharani. Maana vizuri Wazanzibari wanalia mpaka leo. Yaani kutamka tu CAG, matilioni ya pesa ambayo yameondoka, yamechukuliwa na watu wachache. Mheshimiwa Rais, Wazanzibari wana shida. Wazanzibari wana shida sana. Tuna barabara zetu hapa ni mbovu, tuna mahospitali, tuna watoto wanasoma wanataka mabuku, Tunataka visima tuchimbe kwa wananchi. Tuna mambo mengi sana. Tunataka barabara. Sasa fedha hii ingetusaidia hata kuwapelekea wanawake wajane, wajasiriamali, ikawasaidia kwenye uchumi na kunyanyua uchumi wetu. Lakini kama mtu Mheshimiwa Rais akisema kwamba mmejiuzulu ndio anaachwa, tutafikia wapi Mheshimiwa Rais? Tunataka hii iwe ni mfano kwa walio madarakani. Isijirudie tena Mheshimiwa Rais. Isijirudie tena wizi kama huu kutokea Zanzibar. Ni aibu. Mheshimiwa Rais, ni aibu. Wazanzibari wanalia kila siku hapa, tunakamatwa. Kutoa ushuru, kuchangia nchi, na ndivyo inavyotakiwa. Kila nchi inajidai kutokana na uchumi wake. Sasa uchumi wetu sisi Zanzibar ndio ni kuchangia nchi yetu, lakini kama Mheshimiwa Rais watu wanachukua mabilioni ya pesa na kuondoka, na mtu akisema mimi nimejiuzulu ndio basi anaachiwa. Mheshimiwa Rais, tutafika wapi? Nikuombe sana na nikuombe kwa niaba ya Wazanzibari wote kwamba wote ambao watathibitika na makosa ni vizuri Mheshimiwa Rais iwe ni mfano kwa kuchukuliwa hatua. Lakini haitoshi, hata wale ambao labda wana athari tu, Mheshimiwa Rais, kwa nini viongozi tunao, wasomi tunao, hawa watu waajibishwe kwa kuondoshwa hizo nafasi, lakini na kupelekwa mahakamani.